Natambua kuwa leo tuko hapa kwa ajili ya kwenda kutembelea miradi mbalimbali iliyosimamiwa na kutekelezwa na shirika la Railway Children ambayo imeitakia katika kutekeleza miradi yenyewe afua na utoaji huduma kwa watoto walio kwenye mazingira hatarishi, hususan watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Ndugu washiriki, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia Ofisi ya Msajili ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ina dhamana ya kusajili na kuratibu shughuli zote za mashirika yasiyo ya kiserikali kwa upande wa Tanzania bara kwa kuzingatia Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001, Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 na marekebisho ya kupitia sheria namba 11 ya mwaka 2005 na sheria namba 3 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake. Aidha, kwa mujibu wa kanzidata za usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, tuna jumla ya mashirika yasiyozidi 10,538. Mashirika haya yanafanya kazi katika afua mbalimbali zikiwemo afya, kilimo, maji, mazingira na miundombinu ya utawala bora, nishati na uhifadhi wa jamii, mifugo na uvuvi, uwezeshaji wa jamii na sekta nyingine mtambuka. Moja ya mashirika hayo ni shirika la Railway Children ambalo limekuwa likifanya kazi nzuri katika kusaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Aidha, nimejulishwa kuwa shirika hili limewezesha kuratibu na uanzishaji wa madawati rafiki ya watoto katika stendi za mabasi hapa nchini. Niwapongeze sana na nikupongeze mkurugenzi na kamati yako yote kwa kuamua kufanya jambo hili, maana tunajua kwamba sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili ambao unawasababisha watoto wetu kuwa na mazingira ambayo si utamaduni wa Tanzania. Na watoto hawa kama walivyosema wenyewe wanakwenda mitaani kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinawafika katika familia. Nashukuru kwa kuwatafuta na kutoa elimu na wao wakaelewa.
Vizuri zaidi. Moja ni kuhakikisha kwamba hii elimu ya malezi inafika kwa sehemu kubwa sana. Kuna uhitaji mkubwa sana wa kufikisha hii elimu ya malezi kama sehemu ya kinga kwa ajili ya watoto wasiweze kuondoka manyumbani kwao na kwenda kwenye mitaa. Nakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati kwa miaka 80 nilikuwa mdogo, lakini mamangu alikuwa afisa maendeleo ya jamii. Lakini kulikuwa na kitu kinaitwa village register. Kilikuwa kitu kizuri sana kwa sababu kila mtaa balozi walikuwa na maintain na kujua idadi ya watu wao kwenye maeneo yao. Na hiyo iliweza kuonekana hata watu wanaweza kuhoji, wewe nyumbani kwako kulikuwa na watu 10, leo mbona tunaona 9, mmoja yuko wapi? Nafikiri mfumo tungeurudisha ili uweze kuendelea, ungesaidia sana katika kuimarisha swala la ulinzi na mfumo kuanzia kwenye jamii kule kule, wao wangeanza kuhojiana kwenye maeneo yale husika ili kuweza kuona nini kinaweza kikafanyika kwa eneo hilo. Lakini pia kuendelea serikali kutoa fedha na ruzuku kwa idara ya ustawi wa jamii na hasa kwenye halmashauri zetu kule. Niombe tu mkurugenzi, naona yupo hapa, niombe tu basi mnapokuwa mmezidiwa mmebana kibajeti, msipunguze sana bajeti ya ustawi wa jamii. Angalieni maeneo mengine, lakini tuwape ustawi wa jamii bajeti ya kutosha ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri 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 zaidi. Lakini tuwekeze kwenye eneo la malezi mbadala. Wote tunajua madhara ya kuwaweka watoto kwenye taasisi au institution kama hizi shelter na nini. Kwa hiyo tukipromote tukawa na fit person wengi, basi watoto watabaki kwenye mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Na Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba sasa hivi tunafanya kazi na ofisi yako katika kuangalia tu namna gani Tunaweza kusapoti wizara wakaenda kujifunza kuweza kuona kule Uganda, kuona namna gani mambo ya malezi mbadala yamefanyika kwa serikali ya Uganda na kwa kushirikiana na wadau. Ni jambo ambalo tayari tumewasiliana na katibu mkuu na nafikiri mchakato unaendelea. Utakapokuwa tayari, sisi kama Railway Children tuko tayari kusupport viongozi wetu nyinyi muweze kufika huko kwa ajili ya sehemu ya kujifunza.
Jiji la Mwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mungu ametubarikia uzazi, tuna watoto wengi, lakini changamoto kubwa ni kwamba malezi ya wazazi kidogo yamekuwa chini, na hiyo inapelekea watoto wengi kuja mitaani. Na kwa takwimu ambazo tuko nazo kwa mwaka 2017 alifanyika utafiti kwa kushirikiana na wizara, wakabainika mtaani watoto jumla watoto 917 kwamba wapo mtaani. Tukashirikiana na ustawi wa jamii tukafanya intervention 2021, ikawa imepungua kwa asilimia 35. Lakini tatizo la watoto wa mtaani Mwanza bado ni kubwa. Na ukiangalia kwa hizo takwimu, asilimia 85 ya watoto ambao wanaishi na kufanya kazi mtaani hawatoki jiji la Mwanza. Geita kwa kweli tunaomba iangaliwe kwa jicho la pekee. Inaongoza kwa kuleta watoto wengi mtaani, Bukoba, Kigoma na baadhi tumepatana nao ambao wanatoka Burundi kupitia Ngara wanakuja mtaani. Ni asilimia kidogo iliyobaki ndio watoto wanatoka ndani ya jiji la Mwanza. Na watoto wanaotoka jiji la Mwanza ni wale ambao ni wa umri wa shule, wanapaswa kuwa shule, lakini bahati mbaya waendi shule, wanazagaa mitaani, ikifika jioni wanarudi kwenye familia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwa watoto ambao wa mtaani wanaika. Kwa hiyo unakuta jitihada zinafanyika, wakati mwingine wa serikali inaweza isione kama wanaishi, wakakwambia ilini huko hapa miaka 10 hawaishi, kwa sababu ya huo mzunguko kwamba sisi tuko katikati, kwa hiyo watoto wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo Mheshimiwa mgeni rasmi utaenda kutembelea ofisi ya ustawi wa jamii na dawati rafiki la watoto katika stendi ya mabasi iliyoko Nyegezi. Kwa Mwanza stendi ya Nyegezi ndio stendi mama na ina mwingiliano mkubwa wa watu. Asilimia 95 ya watoto wanaokuja mtaani wanafikia katika eneo la Nyegezi kupitia stendi ya Nyegezi.
Mambo, unatokea wapi?
Natokea Kigoma.
Ulifikaje hapa?
Nilifika kwa kutembelea,
Tembelewa, walikukuta wapi?
walinikuta mtaani.
Walipokushauri uliamua nini? Ulikubali moja kwa moja, ulikuwa mgumu?
Nilikubali.
Na leo unajisikiaje kupata vifaa?
Najisikia furaha.
Furaha sana, sio kifani. Sasa unaenda kufanya nini vifaa hivi?
Be,
Unaenda kufanya nini?
naenda kuifanyia kazi.
Unajua kushona?
Ndiyo, najua kwa kiasi chake.
Nani amekufundisha?
Fundi.
Wenzio ambao hawana kazi mitaani uweze kuwaajiri, uwe pamoja nao. Haya, kila la heri.
Na pia nikaweza kusema ya kuwa hebu ngoja niende nikaungane na hili shirika, huenda naweza nikasaidiwa, lakini moyo ulikuwa ni mgumu, maana uwezo ukafikishiwa habari ukaichukulia kwa hapo hapo tu, lazima kwanza moyo usite. Kwa mimi binafsi moyo ulisita na niliweza kuchukua muda kidogo, ila niliweza kuja kwenye hili shirika. Hivyo basi niliweza kujiunga na hili shirika mnamo ulikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3. Nilivyokuja kujiunga kwenye hili shirika, tuliweza kwenda kwenye semina mbalimbali, tukajiunga kwenye semina mbalimbali, tukapewa madarasa mbalimbali ili kuweza kuepukana na zile tamaa za nje. Tuliweza kujifunza masomo mbalimbali.
Tokea niko mdogo mpaka nimefikia hapa sijatumia makemikali ambayo ni mabaya. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka hii hatua niliyofikia.
Leo umepewa nini na unaenda kufanya nini?
Leo nimepewa compressor hiyo hapo hivi na spana, vifaa vya kutengenezea magari. Umeona, alafu mimi nasubiri cheti kiko pale VETA cha mechanics. Umeona. Hapa nitaenda kujiendeleza baada hata miaka miwili. Umeona, hizo miaka miwili najua nitakuwa nishafikia hatua fulani hivi. Ya kwa sasa hivi kazi kama ya mechanics hii, mtu akija na gari lake, kuna vitu ambavyo sivijui, siwezi nikajua sehemu zote. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni mtoto tuseme wa fundi. Ila nikienda paka hivi vitu paka vije viishe kabisa ni visambaratike, nitakuwa nishakuwa fundi. Umeona, alafu mimi sina cheti pale VETA. Kwa hiyo nitatoka pale VETA, makampuni yako mengi.
Umeona, kuna makampuni ya malori, ya masemi, mabasi, makenta, mafuso humo mjini. Umeona, nitaenda nitajisikiza 100 200, nitaendeleza.